Mama, mbona leo hujaniachia chakula?
Mimi sijapika leo.
Kwa nini hujapika na kila kitu kipo kwenye friji?
Oho, pole mwanangu, nilisahau kukuambia leo nimefunga.
Mama, acha utani basi. Hiyo imani ya kufunga umeitoa wapi? Maana tangu nizaliwe sijawahi kukuona ukienda kanisani wala msikitini hata siku moja.
Imani haipatikani kanisani wala msikitini. Imani ipo moyoni mwangu, na nimefunga kukuombea upate mke mwema, uoe, maana mimi tayari nimeshazeeka, nahitaji wajukuu.
Lakini mama, mimi bado sijajipanga.
Nimechoka kusikia hizo sababu zako kila siku. Ngoja nikuambie tu ukweli. Nimechoka kukupikia. Tafuta mwanamke wa kukupikia.
Sasa mama, hivyo unavyonilazimisha nioe, huyo mwanamke wa kumuoa yuko wapi?
Kwa hiyo, unataka mimi ndo nikutafutie mwanamke wa kuoa? Ina maana wewe na midevu yako yote hiyo hujapata mwanamke unayempenda?
Yupo mwanamke ninayempenda, lakini bado sijamwambia.
Sasa unasubiri nini kumwambia? Kwanza huyo mwanamke mwenyewe ni nani?
Ni cha usiku.
Cha usiku huyu askari?
Ndiyo mama, nashindwa kumweleza hisia zangu kwa sababu sina ukaribu naye na sijui naanzia wapi.
Mwanangu, mtoto wa kiume hajawahi kushindwa. Vaa roho ya ujasiri na umfuate ukamweleze hisia zako. Leo leo, tena nenda muda huu, nasubiri jibu.
Sawa mama, wacha nijitoe sadaka.
Nenda mwanangu, mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Habari yako afande?
Salama tu, za kwako?
Za kwangu ni nzuri, kwa majina naitwa Alex.
Nashukuru kukufahamu.
Unafanya nini hapa?
Hivi unavyoniona nipo kazini nafanya doria mtaa huu, una shida nikusaidie?
Hapana, mimi sina shida yoyote, ila nilikuwa nataka nikusaidie wewe, maana nakuonea huruma kufanya doria usiku huu.
Ni msaada gani huo unataka kunipatia?
Najua unafanya doria kutafuta wahalifu, na muda mwingine unaweza ukazurura usiku kucha, ukapigwa na baridi lote la usiku na usipate mhalifu.
Hiyo ni kawaida Bwana Alex, lakini ndio kazi zetu, nishazoea.
Mtoto wa kike hutakiwi kuzoea shida. Mimi nataka kukurahisishia kazi leo, ukalale mapema kabisa.
Kivipi?
Unajua siku zote unazunguka kutafuta wahalifu, mimi huwa nakuchora tu, ila naomba utambue mimi ni mhalifu mzuri tu hapa mtaani. Ukisikia gaidi aliyeshindikana ni mimi.
Mbona hufanani na mhalifu?
Ni kweli sifanani na mhalifu na hakuna anayejua kama mimi ni mhalifu, ila hii ni siri na kuibia kwa sababu wewe ni askari mrembo na una roho nzuri.
Uko sawa kweli kiakili au umelewa?
Mi niko sawa kabisa na nimekuja kwako ili unikamate na ikiwezekana unifunge pingu za maisha.
Una uhakika unataka kufungwa pingu?
Ndiyo, nataka kufungwa pingu za maisha na wewe. Sitaki kufungwa na askari mwingine yoyote.
Basi subiri gari la doria la mtaa huu lipite twende.
Lakini naomba usinipeleke kituo cha polisi, naomba unipeleke hata kwako ukanishauri niachane na haya mambo ya uhalifu, maana yamenichosha kwa kweli.
Usijali, nitaenda na wewe. Jeshi la polisi linapenda ushirikiano kama huu kutoka kwa raia wema kama wewe.
Mimi pia nafurahi kutoa msaada kwa askari mrembo kama wewe.
Gari limeshafika, ingia ndani ya gari.
Sawa afande, mi niko tayari, twende nyumbani kwako ukanishauri.
Afande, peleka huyo mhalifu kituoni.
Afande, mimi sio mhalifu, nilikuwa namtania tu.